Akikuuliza ndoa ni nini, wewe majibu yako yanakuwa ni nini? Mtu akikuuliza ndoa ni nini, unamjibuje?
Ndoa ni taasisi.
Okay.
Eh,
Eh?
Yes.
Okay.
ni biashara.
I like that.
Ni taasisi tu na isikupe stress.
Okay. Okay. Okay.
Usije ukafa eti kisa ndoa. No. Hautakiwi kuiweka sana kichwani, unatakiwa uione kama ni taasisi yako tu kwamba umeifungua, ikishakufa unaachana nayo, unaendelea na vitu vingine.
Tumefungua taasisi ikifa basi.
Umeona? Ehe,
Ndo hivyo.
Taasisi ikiendelea
Inaendelea.
inaendelea.
Kama taasisi haingizi hela inakufa taasisi, mambo yanaendelea mengine.
Ndoa ni taasisi.
I like that.
Ndoa ni taasisi.
Yes, yes. Kwa hiyo hautakiwi sana kujistress kama ndoa inakustress.
Yeah.
Yeah.
Hautakiwi kusikiliza chochote, ni either ushauri kama ni wa wazazi au wa nini. Unatakiwa ujisikilize wewe na ujiangalie wewe, una fit au fit.
So kwamba taasisi inahitaji watu pia.
Inahitaji watu, lakini watu wako kipaumbele waeke wale ule watu wa tumboni.
Yeah, kwa sababu ni taasisi. Okay. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kama ni mwanaume ni wale wewe uliwatengeneza, lakini kama I work pia unamwachia Mungu. Kwa hiyo taasisi nyingine itaendelea kama ni
Yeah, man. Ikija ikachukua jengo taasisi pale, ikaona inaweza kuweka umeme, kuweka maji,
Itashika madaraka.
Kwa hiyo
Na jengo litaendelea.
na jengo litaendelea.
Pa.
yes, kwa hiyo mtu yoyote yule si mshauri sana a concentrate kwenye maumivu ya ndoa.
Yeah.
Okay.
Kwenye taasisi angalau makini.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo unatakiwa na ndo maana watu wanapokoseana wanaangalia kama kuna mazuri mengi ambayo yameshakutendea unamsamehe. Yale mabaya unatakiwa unayafukia. Umeelewa?
Yeah.
Unayafukia, lakini unajua ni nini unafanya na ni kitu gani ambacho kina.
Kwa mfano mdogo wako Doli hapa akakufuata. Bana dada Osha vipi?
Yes.
Mimi kidogo nimemwona kaka fulani anaitwa Armando hivi na hivi, nataka nifunge naye pingu za maisha. Low key, kwa kuwa umepitia hicho kitu, unamshauri nini yeye?
Afunge aache.
Nitamuuliza kwanza umri wake.
Huyu
Tufanye 27.
27. Zaa kwanza, utulia, tafuta hela.
Yaani cha muhimu niwe na mtoto wangu.
Ewa, alafu tafuta hela.
Atafuta hela.
Tafuta hela.
Ila mtoto wewe naye.
Ila taasisi niachane nayo.
Mtoto uwe naye.
Taasisi achana nayo.
Kwa sababu baadaye lazima utatafuta mtu wako kuzeeka naye. Kuna mambo ya
Yeah.
Oh yeah.
kutumana maji ya kunywa, kukandana kandana.
Yeah. Yeah.
Baadaye 27 tafuta hela za.
Umejimisi ambavyo ulikuwepo zamani, ulivyokuwa labda unatoka out, unakuwa drunk na vitu kama hivyo.
Wakati wanakuita
Umemiss hizo times.
Huo Pagambe
Wolper Gambe.
Gambe.
akati anajiita.
Wolper Gambe.
By the way, I like Wolper Gambe, you know that.
Nakumbuka hivi nikukupa story ya Wolper Gambe.
Pali.
Wolper Gambe bwana, nakumbuka kakaangu AY na Msando ndo aliniambia, nafikiri ilikuwa na Mwanaifua ilikuwa hapo, no, watu walikuwa ni AY na Msando. Ndo aliniambia kwamba unaona jina lako linakuwa, unatakiwa ulisajili. Lakini ukilisajili Wolper Gambe, kuna makampuni yatashindwa kukuchukua kwa sababu Gambe ni pombe. Kwa hiyo tafuta jina lingine alafu ulisajili liwe la kwako.
True.
Kwa hiyo ndo nilipoachana na Wolper Gambe, lakini hakuna jina nilikuwa nalipenda kama lile.
Gambe.
Wewe huoni kama
Ila for the future
Yeah,
Imekataa.
nikakubali wakubwa,
ulikuwa umejiloki.
wakubwa?
wakubwa washaniambia, nikasema kumbe.
Ulikuwa unajiloki.
Kwa hiyo for the future nikasema kitu gani na peko nilichokifanya, wananchi ndo niliandika majina yangu mimi mwenyewe, nikawaambia wananchi ndo wakachagua Wolper Stylish.
Wolper Stylish, yeah, looking nini.
Kwa sababu mikato yangu nini walikuwa
Yeah.
Ewa.
wanaielewa.
Sema lile gambe lirudishe tena lisajili, alafu litafutie kampuni moja ya tungi hivi
Ile gambe
Yeye mwenyewe analipenda.
deal nalo.
oya, shikilia.
Inaweza.
Analikubali.
Asana.
Noma sana.
Hivi Wolper, katika mwili wako mzima najua unaweza labda ukawa una tattoo zaidi ya ngapi mpaka sasa hivi? Na zinagharimu bei gani?
Sijawahi kuzihesabu, lakini ya Thailand na China ndo zina bei sana.
Lakini zinaweza zikawa zinagharimu bei gani?
Lakini zile nilizochora hapa Tanzania, kuna jamaa mmoja hivi nafikiri sasa hivi ni marehemu. Alikuwa mkali sana, mzungu hivi. Ndo nazipenda penda. Lakini ya Thailand na ya China ndo nilikuwa nazipenda. Lakini kwa sasa hivi akatokea mtu
Yeah.
akaniambia kwamba labda Ukinipa milioni 10 nitafuta tattoo zote. Nitampa.
For real?
Oh, yes.
Wako watu wanafuta.
Sio ile ya kupata makansa manini, no, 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 no.
Ya kuacha na makovu sijui.
Okay.
Proper.
Proper kabisa.
Kwa sababu mimi sio kwamba naziogopa au nazichukia au kuna mtu tu labda anaweza akaniambia kwamba sitaki tattoo au vipi, no, no, no. Yaani ni mimi tu, kuna namna tu yani.
Kuna namna tu nataka kuongeza urichanti.
Yani kuna namna tu, yani kuna namna tu nataka kujiposition. Alafu sasa nikitaka kujiposition, tattoo zinaniambia wewe tulia.
Ewa.
Haufai.
Hebu tulia kwanza.
Hivi
Umeona? Kwa hiyo zinani nani
kuna namna.
Zinakutuliza sehemu.
kidogo, lakini sio kwamba sizipendi, anazikubali sana mwanangu.
Yeah. Ila kuna harakati zako zingine unaona kabisa tattoo zinanituliza.
Ehe, yani kuna harakati zangu na ndio maana pia kuziona watu wangu sana ndo wanazijuaga, yani washikaji.
Cap.
Kuna muda siku nyingine nazipost kidogo.
Okay.
Lakini nina tattoo kali sana. Kwa hiyo sasa sijakutanaga nazo.
Yeah, for real.
Nazo kali sana.
Kama ile ya hapa, ile ya hapa, ile kiboko ile.
Thailand,
Ai, wopa na kama dakika moja mimi nakuachia, sijui unaambiaje bwana watu.
Nitakuonyesha.
Anything you want.
Kabla hajawaambia watu, niwakumbushe tu kitu kimoja.
Ngoja kwanza hii.
Nataka kuwakumbusha kuhusu mnada ambao Wolper ndo atakuwepo hapo.
Na ngoja wakumbushe.
Huu mchongo mzima utakuwa Mwenge bana. Na Wolper atakuwepo hapo na bidhaa zake zote. Na kama unafahamu au kama ufahamu, huu mchongo utakuwa ni kwa siku tatu. Huu mchongo wa mnada utafanyika Mwenge kuanzia tarehe 28 mwezi wa 3, tarehe 29 mwezi wa 3 na tarehe 30 mwezi wa 3. Hizi tarehe zote tunajua HR wenu kafanya mambo.
Oh yes.
Hayo unawaambiaje wewe?
Yeah, kwa hiyo tarehe 28 mpaka 30 mimi nitakuwepo. Ninachoweza kuwaambia kwamba wasidhani kwamba watakuja pale watakuta wafanyakazi wa Wolsha au wa Wolper.
Yeah.
Hapana, watanikuta mimi mwenyewe kitengo, nitawashughulikia mimi mwenyewe.
Wewe peke yako uko pale.
Na nataka tu niwaambie kwamba nahitaji sana support yenu.
Hey. Big time.
Yeah.
Ehe, nakubali sana support yenu na usikubali kutapeliwa.
Yeah. Yeah.
Wolsha iko verified.
Yeah.
Ehe, Wolper iko pale verify account yangu. Kwa hiyo dili na sisi tutakuwa na wewe. Lakini pia kwa wale mawakala, natamani sana product zangu zifike kila kona. Kwa hiyo hata wewe wakala ambaye unahisi kwamba mimi napokea mawakala kwa milioni 5 10, hapana, sio kweli.
Yeah.
Wewe njoo tutazungumza mimi na wewe na nitakupa product na utauzia wateja wangu na wateja wako pia.
Thanks for coming.
Yes, thank you so much.
TikTok, Capital E.